Bimdada Elizabeth Spark. Huyu ni star ambaye alipata umaarufu tokea akiwa ni mtoto mdogo. Sasa katika maisha yake yote ameishi maisha ya kistaa, kila mmoja alikuwa anamshobokea, hii kutokana na ufanyaji wake wa kazi kuwa mzuri, lakini pia kutokana na urembo aliyokuwa nao. Elizabeth umashuhuri wake ulimpelekea mpaka kuweza kupatiwa nyota katika mtaa ambao ni ngumu sana kuweza kupata nyota kama hii, kuweza kuwekewa jina lako kizembe. Yani unaweza kusema kwa lugha nyepesi, bimdada Elizabeth tayari alikuwa ameshajipata katika maisha. Miaka ikaanza kusogea mbele, lakini kila ambavyo miaka ilivyozidi kusogea mbele, watu wakaanza kudhalau jina la Elizabeth, hususan hata nyota yake wengine wakaanza kuitreat vibaya. Yani kwa ufupi, kwa sasa bimdada alikuwa tayari ana umri wa miaka 50. Hata kale kasura kake ka urembo sana kakaanza kupotea, lakini pia hata shepu ya mvuto nayo ikaanza kumpotea. Bimdada Elizabeth kwa sasa alikuwa anafanya kazi ndani ya televisheni moja kuendesha kipindi cha asubuhi cha kuwafanyisha mazoezi wanamama kama yeye ili waweze kukaa katika mkao mzuri. Lakini Elizabeth siku hii ya leo baada ya kumaliza mazoezi, kipindi ambacho alikuwa anaelekea msalani, bwana, kwa bahati mbaya ama nzuri, sehemu ambapo kulikuwa kuna choo cha kike kilikuwa kimefungwa kwa ajili ya matengenezo, hivyo ikambidi kuweza kuingia ndani ya choo cha kiume. Lakini baada tu ya kuweza kuingia humo ndani, akamsikia bosi wake ambaye aliingia humo ndani na kuweza kujisaidia, huku akisema ya kwamba wanahitajika kuweza kumpata mwanadada mwingine ambaye ni mrembo na bado ni mbichi kwa ajili ya kuweza kuendesha show ya asubuhi ya mazoezi ile ambayo alikuwa anaifanya bimdada Elizabeth, kwani bosi huyo anadai ya kwamba kwa sasa bimdada Elizabeth ilishapita muda wake kutokana na uzee aliyokuwa nao, yani miaka 50. Kwa yeye bosi anaona ya kwamba bimdada Elizabeth mvuto ulishampotea, lakini pia endapo akiendelea kumweka ndani ya hicho kipindi basi kitampelekea kuweza kupoteza wafuasi zaidi pamoja na shareholders. Bosi baada ya kutoka pasina kujua kwamba Elizabeth alikuwa anasikia kila kitu, hakika bimdada siku hii aliweza kujisikia huzuni sana, akaanza kujiangalia katika kioo, hakika akaanza kuyaona makunyanzi katika sura yake ya urembo. Leo unaweza kusema kwamba ilikuwa ni siku yake ngumu sana kazini, lakini kipindi ambacho alikuwa anatoka njiani alishuhudia watu wakichana picha zake ambazo zilikuwa zimebandikwa barabarani katika matangazo ya biashara. Hii bimdada ilimpelekea kuweza kupoteza umakini wa kuendesha gari lake, kitu ambacho kikampelekea kuweza kupata ajali. Kutokana na hii ajali, bimdada alitumia mwaka mzima akiwa ndani ya hospitali. Siku hii ya leo aliweza kuruhusiwa akiambiwa ya kwamba ana uwezo wa kuondoka, lakini madaktari wakashangaa bimdada anaanza kulia. Moja kati ya mhudumu ndani ya hospitali alimfanyia vipimo kwa mara ya mwisho, kisha akamkabidhi koti lake na kumwambia ya kwamba anamtakia kila la heri. Lakini baada ya kuweza kutoka katika upande wa nje, dada baada ya kuweza kuangalia katika mifuko yake alifanikiwa kuweza kukutana na flash ambayo ilikuwa imeandikwa ya kwamba The Substance, lakini pia nyuma yake kulikuwa kuna namba ya simu, lakini pia kulikuwa kuna ujumbe unaosema ya kwamba hii kitu imeweza kubadili sana maisha yangu. Bimdada akawa haelewi hiki ni kitu gani, lakini akiwa hapa anafika bwana mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Fred na kumwambia bimdada ya kwamba anamkumbuka ni mwanamke ambaye alishawahi kusoma naye darasa moja, lakini pia akamwambia ya kwamba hakika siamini kuona ya kwamba we bado ni mrembo tokea kipindi kile mpaka muda huu. Bimdada sifa alizopewa na Fred zikampelekea kidogo kutabasamu, lakini pia Fred akafanikiwa kuweza kumwachia namba ya simu na kumwambia kwamba siku akiweza kupata muda basi waweze kukutana kwa lengo la kuweza kupata vinywaji. Dada anajichenga mpaka kuweza kufika nyumbani, na baada ya kufika akaiweka ile flash ambayo anasema ya kwamba The Substance ndani yake. Alikutana na ujumbe unaosema ya kwamba endapo ukitumia The Substance basi kupitia wewe atatokea ni mtu mwingine ambaye atakuwa ni mrembo na ni msichana kabisa, na hapa hatakuwa ni mtu mwingine bali atakuwa ni mtu mmoja, yani wewe katika miili miwili tofauti. Dada akaona ya kwamba haya mbona kama mauzauza, akaichukua The Substance na kwenda kuitupa ndani ya dustbin, kisha akajichenga mpaka baa, akala sana ulabu wa kutosha mpaka kulewa chakali. Lakini baada ya kuweza kurudi nyumbani, kama unavyojua tena akili za pombe huwa sio nzuri, bimdada akaamua kwenda kuchukua The Substance na kuweza kupiga simu na kusema ya kwamba anahitaji kuipata ili aweze kuitumia. Bimdada akaambiwa kwamba inabidi aweze kuandika address. Asubuhi na mapema baada ya kuamka alikutana na ujumbe kutoka kwenye kampuni ya The Substance ambao ndani yake kulikuwa kuna kadi yenye namba 503. Bimdada safari ikampeleka mpaka sehemu ambapo alikuwa akaelekezwa, na baada ya kuweza kufika hapa geti liliweza kufunguka robo, ikabidi aweze kupenya chini kwa chini na kuingia mpaka sehemu ya ndani, na baada ya kuweza kufika katika draw namba 503 alifanikiwa kuweza kukutana na boksi ambayo alilifikisha mpaka nyumbani. Ndani yake baada ya kuweza kulifungua alikutana na maelekezo. Maelekezo ya kwanza alikutana na kitu ambacho kinaitwa the activator. Hii aliambiwa kwamba unaitumia mara moja tu. Maelekezo ya pili alikutana na kitu ambacho kinaitwa stabilizer. Hii atakuwa anaitumia yule mtu mwingine ambaye atatokana na yeye. Lakini pia maelekezo ya mara ya tatu alikutana na tube mbili ambazo zikimwambia ya kwamba hizi utazitumia kipindi ambacho atakuwa anaweza kubadilishana maisha kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine. Lakini pia alikutana na vyakula ambavyo atakuwa anavitumia yeye, lakini pia hata yule mtu mwingine ambaye atatokana na yeye.
Dada akaona haya mambo imekaaje, lakini maelezo akaendelea akimwambia ya kwamba stabilizer inabidi aweze kuitumia kila siku, lakini pia kila baada ya siku 7 kuweza kupita inabidi aweze kufanya kazi ya kuswitch, yani yule mtu mpya inabidi aweze kulala na yeye aweze kuamka kuendelea na maisha yake kama kawaida. Na baada ya siku 7 kuweza kupita wanaendelea hivyo hivyo, yeye inabidi aweze kulala na yule mtu mpya aendelee na maisha yake kama kawaida. Bimdada Elizabeth alionekana kuelewa kila kitu. Hapa akaanza kuifanya kazi. Kazi ya kwanza akaweza kuitumia activator. Baada ya muda kidogo ilimpelekea bimdada huyu kuweza kuanguka na kuzima, lakini pia katika mgongo wake alifanikiwa kuweza kuchanika na kutoka mtu mwingine ambaye alikuwa ni mpya kabisa. Huyu alikuwa ni bimdada mrembo sana ambaye anatambulika kwa jina la Sue. Bimdada huyu na ili aweze kuwa stable, yani awe ngangali, inabidi aweze kutoa fluidi ndani ya mgongo wa bibi Elizabeth, na fluidi hiyo atafanikiwa kuweza kuiweka ndani ya vichupa 7 ambavyo kila siku atakuwa anavitumia. Na baada ya fluidi kuweza kuisha ndani ya hivi vichupa, basi inabidi yeye aweze kulala na bimdada Elizabeth aweze kuamka kuendelea na maisha yake kama kawaida. Sue alifanikiwa kuweza kuyakamilisha maelekezo kama jinsi ambavyo alikuwa anahitaji, na baada ya kuweza kumaliza akaona kwamba kwa kuwa ndani ya ile kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi zamani, bimdada Elizabeth walikuwa wanahitaji bimdada mrembo kwa ajili ya kuendesha show ya kuweza kuwafanyisha watu mazoezi asubuhi. Sue akaona ya kwamba ngoja aende akaichukua hiyo nafasi. Baada ya kuweza kufika, hakika kila mmoja aliweza kumshobokea kutokana na urembo aliyokuwa nao. Hapa bosi baada ya kuweza kumkuta bimdada Sue, moja kwa moja akamwambia kwamba kuanzia sasa anampatia kazi ya kuendesha kipindi cha mazoezi cha asubuhi. Sue alifanikiwa kuweza kupiga show vyema pamoja na matangazo ya kutosha. Hakika kila mmoja aliweza kuvutiwa na urembo aliyokuwa nao pasina kujua ya kwamba huyu alikuwa ni bimdada Elizabeth katika mwili mwingine. Siku 7 baada ya kuweza kupita, Elizabeth anafanikiwa kuamka na Sue anaenda katika usingizi mzito, huku akiendelea kutumia kile chakula maalum kipindi ambacho alikuwa kalala kutoka ndani ya kampuni ya The Substance. Bimdada Elizabeth baada ya kuamka, safari ikampeleka mpaka kazini kwake, lakini baada ya kufika tu bosi wake siku hii ya leo anamkabidhi boksi pamoja na vitu vyake na kumwambia ya kwamba kuanzia leo hataruhusiwa kabisa kuweza kukanyaga ofisini. Bimdada baada ya kuweza kurudi nyumbani, siku 7 zinaisha na Sue anafanikiwa tena kuamka. Hapa bimdada Sue baada ya kuweza kuamka akagundua ya kwamba sehemu ya bafuni ambayo anaitumia kwa ajili ya kuweza kufanya mabadilishano itakuwa sio salama zaidi, ndipo akaamua kuweza kutengeneza chumba kingine ambacho kilikuwa ni cha siri sana na kufanikiwa kuweza kumhifadhi mle bimdada Elizabeth pamoja na picha yake kubwa na kuambia majirani ya kwamba bimdada Elizabeth amehama na kwa sasa atakuwa anaishi yeye bimdada Sue. Siku zikaendelea kwenda, bimdada Sue akiendelea kufanya kazi vyema, lakini siku ya 7 bimdada Sue akazidisha masaa, badala ya kwenda kubadilishana yeye pamoja na bimdada Elizabeth, bali yeye akanogewa na vitu vitamu ambavyo alikuwa anapewa kutoka kwa kijana, na baada ya kuweza kushtuka ya kwamba tayari ameshachelewa, anafanikiwa kwenda haraka haraka kwenda kubadilishana maisha yeye pamoja na bimdada Elizabeth. Bimdada huyu baada ya kuweza kuamka alishangaa sana baada ya kuweza kuangalia katika kidole chake kimoja kilikuwa tayari kimeoza. Elizabeth baada ya kupiga simu ndani ya kampuni ya The Substance na kuelezea, akamwambia ya kwamba hiyo inatokea pale ambapo mwenzako atachelewa kuja kufanya mabadilishano, na hiyo hatuna jinsi ya kuweza kukusaidia kukurudishia kidole chako na kuwa kama zamani. Elizabeth alimaindi sana Sue, lakini alikuwa hana la kuweza kumfanya. Hapa alifanikiwa kuweza kupatia ujumbe ya kwamba inabidi aelekee katika sanduku lake 503 kwa ajili ya kwenda kuchukua mahitaji kutoka ndani ya kampuni ya The Substance. Dada alifanikiwa kuchukua yale mahitaji, lakini ghafla akaona kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Bimdada akaamua kuweza kuingia ndichi kwa ajili ya kuweza kupoteza maboya. Akiwa hapa amekaa meza mbele yake, alifanikiwa kuweza kumuona mzee mmoja ambaye baada ya kuweza kumwangalia vizuri alifanikiwa kuweza kumtambua kwamba huyu ndio yule ambaye alifanikiwa kuweza kumpatia ile flash kutoka ndani ya kampuni ya The Substance. Dada alishtuka sana baada ya kuweza kumuona huyu jamaa katika hili eneo, lakini mshikaji akamwambia kwamba nipo hapa kwa lengo la kuhitaji kukujulia hali, lakini pia mshikaji akasema ya kwamba je, huyu mwenzako hajaanza kukusababishia majanga ambayo anapelekea katika upande wako mmoja wa mwili kuweza kuoza? Bimdada baada ya kusikia hii kauli akaamua kuondoka ndani ya hili eneo mbio na kuweza kurudi mpaka nyumbani kwake. Dada baada ya kufika nyumbani alikumbuka yale maneno ya rafiki yake Fred ya kumwambia kwamba hakika yeye bado ni mrembo sana na hajawahi kuona mrembo kama yeye duniani kote. Bimdada akaamua kuweza kumpigia simu rafiki yake huyu Fred na kuhitaji kuonana naye kwa lengo la kupata kinywaji naye cha jioni, lakini baada ya kuweza kufika muda wa miahadi, bimdada akiwa akajilemba vizuri baada ya kuweza kutoka katika upande wa sebuleni na kuweza kufanikiwa kuiona picha ya Sue, aliona kwamba vasheni yake ya Sue ni nzuri zaidi kuliko vasheni yake ya Elizabeth, hivyo akaamua kuweza kukacha miahadi yake pamoja na Fred. Mzee wa watu Fred alichomeshwa mahindi kwelikweli pasina kuweza kumuona bimdada Elizabeth. Siku 7 baada ya kuweza kupita, bimdada Sue anafanikiwa tena kuweza kuamka na bimdada Elizabeth anaenda katika usingizi mzito. Lakini leo Sue Baada ya kuweza kuamka alifanikiwa kuweza kukuta ya kwamba kumbe bimdada Elizabeth wiki nzima alitumia kuweza kuangalia tu TV pamoja na kula, ndipo akaamua kuweza kupiga simu ndani ya kampuni ya The Substance na kuwalalamikia na kuambia kwamba hii balance mbona haifanyi vizuri, kwani bimdada Elizabeth yeye muda wake hautumii vizuri, bali yeye anautumia kula pamoja na kuangalia TV. Lakini yule mwamba kutoka ndani ya kampuni ya The Substance akamwambia bimdada Sue ya kwamba hakuna yeye wala wewe, bali wewe ni mtu mmoja, hivyo sihitaji kuweza kutuchanganya, lakini pia inabidi uweze kufuata masharti kama jinsi ambavyo tulikuwa tumekuelekeza. Sue akaendelea kupiga kazi, lakini pia akafanikiwa tena kupitisha siku ambazo alikuwa anahitajika kuweza kwenda kumwamsha bimdada Elizabeth. Elizabeth baada ya kuamka alifanikiwa kuweza kuona kwamba katika upande wake mmoja ulikuwa na makunyanzi ya kutosha, yani ulikuwa umeanza kukauka. Akaamua kupiga naye simu katika kampuni ya The Substance na kuelezea, ndipo akamwambia kwamba je, unahitaji kuachana na huduma yetu? Lakini bimdada akasema kwamba je, nikifanikiwa kuweza kuachana nayo nitarudia kuwa na mwili wangu wa zamani kama ule wa Elizabeth? Lakini wakamwambia kwamba hiyo haitowezekana, athari ulioipata ndani ya mwili wako hatutoweza kuitengeneza. Bwana bimdada akasema ya kwamba basi kama ni hivyo anahitaji kuendelea na huduma The Substance. Bimdada akaamua kuweza kumkomoa Sue, akapika chakula na kuweza kueneza chumba kizima, yani akaamua kuchafua kweli kweli. Na siku 7 baada ya kuweza kufika, Sue anaamka na kukutana na mazingira mabovu sana. Hii ikampelekea bimdada huyu naye kuweza kukasirika, akatafuta njia kuweza kumkomoa bimdada Elizabeth. Njia pekee akaona ya kwamba hapa ni kuto kumwamsha zile siku 7, bali kuendelea kula maisha yake kama kawaida. Bimdada akaendelea kula bata. Miezi mitatu ikapita, Sue akiendelea kula maisha bila kwenda kumwamsha bimdada Elizabeth. Na kwa sasa Sue alikuwa ni maarufu kwelikweli, yani mpaka aliandaliwa show yake kwa ajili ya kuweza kutumbuiza ndani ya usiku maalum wa kuweza kuamkia siku ya Christmas. Lakini akiendelea kula bata, siku moja aligundua kwamba fluid stabilizer ambayo alikuwa anaitumia kutoka ndani ya mwili wa bimdada Elizabeth kwa sasa ilikuwa imeisha. Akaamua kupiga simu ndani ya kampuni ya The Substance na kuelezea, ndipo akamwambia kwamba hapo inahitajika umwamshe bimdada Elizabeth ili iweze kujizalisha tena. Sue kwa kuwa alikuwa hana njia nyingine ya kuweza kufanya hapa, akaamua kwenda kumwamsha bimdada Elizabeth ambaye kwa sasa aliamka akiwa na umbo baya kweli kweli, yani kikongwe sio kikongwe, yani alikuwa hata haeleweki. Alipiga kelele na kuamua kuweza kupiga simu ndani ya kampuni ya The Substance na kuelezea, ndipo akamwambia ya kwamba kama amechoka na huduma yao inabidi aweze kuchukua maamuzi ya kuweza kuzuia hii experience kuendelea. Ndipo bimdada akaamua kuweza kukubali kumwangamiza bimdada Sue ili yeye aendelee na maisha yake kama kawaida. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kufanya hivyo ya kumwangamiza bimdada Sue, alifanikiwa kuweza kutafakari mambo ambayo bimdada huyu aliweza kuyatimiza, ndipo akaamua kuweza kuhailisha na kuamua kuweza kumwamsha bimdada Sue. Lakini leo kwa bahati mbaya ama nzuri, Sue anaamka, lakini pia hata naye bimdada Elizabeth akiwa bado yupo macho. Hapa mkono ukaanza baina ya Sue pamoja na Elizabeth. Kwa kuwa bimdada Sue alikuwa bado ni msichana na mwenye nguvu, alifanikiwa kuweza kumkalisha bimdada Elizabeth. Anaondoka kwenda ndani ya show ya usiku wa Christmas akiwa na ushindi mkubwa, lakini kwa kuwa alikuwa hana ile stabilizer fluid, dada aligeuka kuwa kiumbe cha ajabu sana kisichoelezeka na kuleta noma kwelikweli ndani ya huu ukumbi. Hakika kila mmoja ambaye aliweza kuhudhuria ndani ya huu ukumbi aliondoka na stori ambayo ilikuwa ni ya kutisha na kusikitisha, lakini pia safari ikamkokota mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna alama yake ile ambayo nyota alikuwa kawekewa, yani ya Elizabeth Sparkle. Anapoteza maisha huku akikumbuka zile kumbukumbu zake za zamani, kipindi ambacho alikuwa Elizabeth Sparkle original, watu wakimshangilia na kumfurahia kila sehemu ambapo alipokuwa anapita. Hakika huenda bimdada kwa sasa alikuwa anajuta kwa huu uamuzi ambao alikuwa akaweza kuchukua wa kwenda kununua urembo kutoka ndani ya kampuni ya The Substance. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kama hivi kila siku.